Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia anataka kula.
Hata nipikia nani mimi chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka, naondoka.
Hamna. Usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka, naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishije ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu, hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Mambo vipi Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. E bwana, tunaendelea na harakati zetu za kutembelea wafanyabiashara mtaani Uswahilini, kuweza kujifunza, kujua harakati zao zinaendaje, biashara zipoje, tofauti kati ya biashara zinazopatikana Uswahilini na sehemu zilizoendelea, au vipi bwana? Nimekuja kwa mwanangu anahusika na biashara ya uuzaji wa chips. Chips ndo chakula pendwa bro. Chips ndo chakula ambacho hata ukimfuata mgonjwa hospitali akiwa ana appetite, lakini ukija kwenye swala la chips atakwambia niletee chips kuku, au sio bwana? So tutaongea vitu vingi na mwanetu ambaye huyu hapa ndo anahusika hapa, atatuambia mambo yapoje, jina lake. Mwanangu unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Abduli Kasim Rashidi.
Abdul Kasim Rashidi. Wewe mwananchi au sio?
Mimi Yanga kindaki ndaki mwanangu.
Yanga.
Mimi Yanga kweli kweli.
Anafigisu Yanga wewe. Au Yanga anafigisu, sio kesi.
Amini kwamba
Taifa Stars.
naikubali.
Vipi mwanangu Taifa Stars siku hii?
Mimi naona tuko vizuri mwanangu.
Tuko vizuri?
Tuko vizuri.
Hamna kasoro zozote za kimchezo.
Hamna kasoro yoyote. Watu ambao wanajua mpira, Taifa Stars sasa imeendelea, iko vizuri.
Iko vizuri uongo?
Iko vizuri kwa kweli.
Kwa hiyo kocha alopatikana at least mzee.
Yule kocha mbona uko vizuri sana. Wewe tuendelee naye yule. Kiukweli mafanikio tutayaona baadaye.
Kwa Gamondi uongo?
Iko fresh. Iko fresh sana.
Biashara zipoje mwanangu?
Biashara kwa kipindi hiki changamoto kidogo kutokana na mfumuko wa bei sokoni. Ni kiukweli mfumuko wa bei.
Mfumuko wa bei. Mpaka kipindi cha sikukuu.
Amini kwamba yani kiukweli mambo ni magumu sana sokoni. Mimi nashukuru Mungu biashara inaenda vizuri.
Bei zipoje huko sokoni? Bei zipoje? Viazi vimepanda bei.
Yaani kiazi ni bei, mafuta bei, yaani kila kitu kimepanda bei, nyama ni bei. Kwa hiyo tunafanya biashara mazoea kwa kipindi hiki.
Na nyinyi kwa upande wenu hamjapandisha?
Hatutapandisha chips kavu ni 2000 sasa hivi.
2000. Tulikuwa tunakula bukujero mpaka buko ya oya.
2000 chips kavu. Ilikuwa ni buku yelo mpaka buku kwa mtu anatakiwa sasa hivi. Na sasa hivi mwanangu buku huwezi kupata chips.
2000.
Huwezi kupata chips sasa hivi.
Na tunaenda kufunga mwaka, si ndio?
Naam.
Hebu tuhadisie kidogo kuhusu 2025 kwa upande wako.
Kwa upande wangu mimi, kwa upande wa biashara au upande wa maisha
Ilikuwaje 2025? Vyovyote vile, hata maisha, vyovyote wewe changanya tu maisha yako kwa ujumla na biashara.
ipo kawaida sana. Nashukuru Mungu. Sio mwaka mbaya sana wala sio mzuri sana.
Tumevuna, tumeokota
Kiasi fulani tumeokota kidogo.
au si?
Kidogo afadhali yeye. Sio mgumu sana, sio mzuri sana. Huo ni kawaida. Ni kwa asilimia 50 kwa 50 tu. Mgumu kidogo, zuri kidogo. Huo sio mbaya sana.
Kwa hiyo tukiingia 2026 at least tuna kitu tumekivuna kupitia okay.
Tumefanya kidogo, tumevuna kitu alhamdulillah. Hatujapoteza sana.
Tujapoteza. Ukikaa mbele ya watu au mbele ya familia kwamba familia inajua baba anafanya biashara ya chips, unaweza ukawaambia nini bwana, kupitia biashara hii jamani, ndugu zangu, mimi nina hiki nina hiki nina hiki, namshukuru Mungu.
Wanajua. Kwa miradi yangu labda.
Yani asset
Mimi bwana kiukweli nashukuru Mungu kupitia biashara ya chips nimenunua pikipiki mbili.
pikipiki mbili, kuna watu wanazungusha.
Unaona. Na watu nimewapa wanaletea hesabu yangu kama kawaida.
Hayo Mungu mwema, hiyo kali.
Nashukuru Mungu nimepata na kaeneo nimenunua kiwanja basi sijajenga bado.
Wewe tayari hiyo
Ila kupitia biashara hii. Kwa hiyo nashukuru Mungu kiukweli.
Mungu barikiwa wangu, barikiwa. Hii biashara inahusishwa sana na uzinzi na uasherati, kwa sababu ndio moja kati ya biashara ambayo chakula chake kinapendwa sana na wasichana, sio watoto, sio wanafunzi, sio nini. Kwanza tuanzie hapo, ni kweli biashara inapendwa na watu wa design hiyo?
Biashara hii inapendwa sana na wanawake kwa kweli.
Kwa wanawake kwa ujumla.
Lakini ndio wateja wetu wakubwa sana. Ila swala kusema uzinzi, hiyo ni labda binafsi ya mtu mwenyewe tu.
Okay.
Kwa mimi binafsi yangu sipo hivyo.
Lakini hilo swala lipo.
Hilo swala lipo kweli. Lipo kwa sababu wateja wengi ni mabinti wale wadogo wadogo wanafunzi. Kwa hiyo unapoweka tamaa mbele kiukweli, au mambo yapo. Kwa upande wangu mimi hapana. Sababu mimi nimeoa, nina mke, nina watoto.
Okay. Kwa so swala hilo. Watu wanabaruza hivyo hivyo.
Amesi. Hapana, kwa upande wangu mimi sio kweli.
Haujawahi kushawishiwa?
Au kutana na vishawishi?
Vishawishi vipo, lakini nashukuru na vishinda, nashindana navyo vishawishi.
Wanawake wana nguvu shehe.
Inategemea. Mimi sio kubaishwa na mwanamke bwana. Nishafanya sana mambo nyuma, kwa sasa hivi nimeamua kubadilika.
Okay.
Mpaka kuamua kuchukua mke niweke ndani manake nishaamua kuachana nayo mambo.
Ushakutana nayo. Ah, ushatoka huko.
Nishatoka huko. Sipo kabisa.
Tokea uingie kwenye biashara una muda gani?
Mimi bwana toka biashara nianze na mwaka wa 8 sasa.
Mwaka wa 8.
Na mwaka wa 8.
Ulishawahi kufanya biashara tofauti na uuzaji wa chips?
Nishafanya biashara nyingi nyingi tu.
Mmoja wapo
Mimi nishauza mitumba Kariakoo.
ikawaje ukaacha? Hailipi.
Ilikuwa na kipindi cha mgambo, walikuwa usumbufu. Nishauza mitumba sana viatu wewe. Kwa
Wewe unaweka biashara yako watu wanaanua.
watu wanaanua, ilinishinda. Nimeuza biashara ya juisi ya mua hivyo hivyo nimefanya, mwisho nikaachana nayo.
Ilikuwa ilipi au na wagambo na
Haya, ilikuwa kwa upande wangu mimi ilikuwa hainilipi kiukweli. Ilikuwa na changamoto upande wangu mimi. Lakini baada ya kuanza kuuza chips, sikutoka tena kwa chips, nimelizika nazo. Kwa mpaka sasa chips ina faida.
chips inalipa.
Chips ina faida kiukweli. Ukituliza kichwa ina faida.
Ina faida. Hiyo kwamba mpaka utulize kichwa hiyo.
Tuliza akili, ukiwa na mambo mengi huwezi kutoka mzee.
Au sio?
Unaona? Kwa sababu biashara ambayo ina faida kubwa lakini na matumizi mengi vile vile. Wewe usipotumia kichwa unakuta mwisho wa siku unafanya biashara kichaa. Unachokifanya kieleweki. Kwa hiyo tulize, utumie akili, yani utulie kabisa. Ukiwa na mambo mengi huwezi kufanikiwa.
Utoboi.
Kwa sababu kuna biashara chini unaweza ukauza hela nyingi sana. Alafu ukianza kupembua mbe biashara, nani hela sokoni, mtaji ni kila kitu.
Uza. Weka mafuta, weka nini, unajikuta huna tabia.
Hamna kinachobakia, mwisho wa siku unaingia kwenye mtaji unakula. Kwa hiyo takiwa utulize akili.
Tu.
Ina changamoto sana biashara ya chips.
Na chips, nataka kufanya biashara ya chips.
Naam.
Mimi sasa nataka kufungua. Natakiwa na kiasi gani nianze?
Bwana, kutokana na mazingira sasa hivi kiukweli, kama huna chochote, huna hata chombo cha kuanzia, yani huna hata chochote, usikose milioni 3.
Milioni 3.
Milioni 3.
Ya Rabbi.
Milioni 3. Yaani hapo ndo utakupata hela kununua vifaa, mtaji, mpaka na kulipa kodi ya pango. Ila kama una vyombo vyako tayari, labda kila kufungua ni mtaji tu.
Yaani tufanye ndio unatakiwa na milioni 3. Hiyo hamna hamna hiyo.
Hiyo ni milioni 3, hamna hamna hiyo. Yaani hapo ungaunga kidogo na milioni 3. Haitoshi kivile, lakini kidogo itakusupport. Na baadhi vile utabalance usiwe nacho ili mradi uanzishe. Ila kama unataka uingie top, yani kabisa mafriji kila kitu, ununue biashara kila kitu. Hapo mzee hata milioni 10.
Kwa milioni 10.
Milioni 10. Ndio hapo kila kitu, yani ukanunua mafriji, meza, kila kitu, na utabakia na kidogo cha kama sehemu kama hivi ilivyo.
Full kama hivi.
Watu hapa wameingiza hela.
Watu wameweka hela kweli na mimi naona.
Hapa pesa imetumika pesa hapa.
Unazikwepaje changamoto katika biashara yako? Najua zipo.
Zipo nyingi sana.
Unazikwepaje?
Mimi bwana, changamoto ninazokwepa kutokana mimi mwenyewe na yani na ukongo wangu kwenye kazi. Kwa sababu mimi naelewa, afu kuna watu wananielewa.
Unawajua. Miaka 8 si mchezo.
Sio hiyo sio michache, mingi sana hiyo. Kwa hiyo mimi sasa tayari nina jina, hata kama sio na pesa naweza nikafungua kaendelea na biashara, sababu watu wananiamini mpaka masokoni. Hata kama siku sijapata pesa ningekuwa nayo, bwana nipe gunia la viazi bwana. Bwana nipe kuku, nipe nyama, nipe nini. Kwa hiyo mimi naaminiwa. Kwa hiyo changamoto kweli mimi nakabiliana nazo.
Kwa hiyo sasa hivi hata unaweza kuwa una hela sometimes una mtu anakuletea mzigo, ukiuza unarejesha.
Watu wananiamini. Namlipa yeye. Hata kama sio na hata na shilingi 100, siwezi kulaza kazi kisa sina mtaji. Watu wananifahamu. Nipo nao miaka mingi.
Kweli.
Napiga tu simu, bwana leo sina hela leo. Nidhamini viazi gunia 2.
Kelele.
Mtu anakuletea, unauza, kisha unampa pesa yake. Kwa hiyo tunafanya biashara kwa ajili ya uaminifu. Kwa kuwa mwaminifu biashara yako huwezi kuiweza. Yaani kikubwa uaminifu ndio mtaji wako.
Aha.
Unapokuwa mwaminifu mzee, huwezi kulaza kazi. Watu wanakuamini. Tena kuna mtu anakupigia simu, "Yo, vipi mzee, mbona uagize mali vipi?" Mzee, bwana mimi sina hela. Huna hela vipi mzee, agiza mali ije uze tulipe hela. Kwa hiyo kikubwa ni uaminifu.
Tulipe. Uaminifu ya.
Kwa uaminifu wangu mimi ndio nguzo yangu nadhani.
Wateja, ushakutana na wateja wasumbufu?
Wapo.
Hasa wanakukwaza sehemu gani?
Kuna mteja mwingine anakuja, unaona. Anakuja kulalamika kwamba hana pesa, mkopeshe chakula ale.
Anataka chips yako pesa.
Anakopeshwa ndio, alafu ukishamkopesha harudi tena. Yaani kwanza kuna yaani kumnyima na kumpa vyote vile vina changamoto zake. Unaweza ukamnyima ukamfukuza na ukampa ukamfukuza.
Na ukamfukuza vile vile. Du.
Sasa mimi naona bora umnyime ili ukimfukuza hakuna hasara kuliko wewe unampa na vile vile unamfukuza. Maana kaondoka na umepata hasara kwa sababu kaondoka na faida yako wewe. Unaona? Wewe sio wafanyabiashara tuna changamoto kwa wateja. Mteja anakuja bwana leo sina pesa leo. Naomba nidhamini chakula. Ukimnyima anakuwa na wewe mbaya, harudi tena ofisini kwako anakimbia. Na ukimpa vile vile anakukimbia anataka kukulipa. Sasa kikweli ni changamoto ambazo tunakumbana.
Jinsia gani inaongoza kwa michongo hiyo?
Ni wanaume.
Wana
Wanaume.
Wanawake tena hawana mambo haya wanawake.
Wanaume mnatuangusha jamani.
Amini kwamba wanaume si wanaume, yani tulivyo. Hasa hapa mtaani kwangu mimi naonaga washikaji wengi sana. Wanakuja analalamika, bwana nina njaa, niazime chakula nitakulipa kesho.
Afu unajua
Ukishampa chakula, ushamtimua. Tena akipita anapita kule hata salamu hakupi. Hakusalimii kabisa, yani kisa unamdai.
Sasa huoni kama ndo nzuri ushampunguza huyo. Aje, yaani ushampunguza tena. Huyo akija anakuja na kesho.
Ushampunguza kila watu warudi, si ushampunguza lakini ndio hivyo, haji tena.
Aje tena. Hata akiwa na hela anatafuta chaka lingine maana.
Aenda sehemu nyingine.
Okay, nakuelewa. Hapo hapo unafanya biashara upo peke yako au una timu?
Hapa mimi hapa tupo kama wanne, tupo wengi kama sita hivi.
Kama sita.
Kila mtu ana kitengo chake nadhani, tumegawana vitengo.
Kwa hiyo nafahamu kuna kucharanga viazi,
Kuna kina dada, kuna wanaokata viazi, kuna ambao chips mayai pale, kuna kina dada wanauza soda,
mayai yupo. Kuna watu wanauza soda hapa.
kuna mwingine anahudumia chakula.
Muuza soda nimemuona huko ndani. Mambo. Pembeni, pembeni. Alafu huyu mimi sijawahi kumuona huyu Kitaka.
Huyu yupo yeye kumuona, lakini yupo, wapo wawili. Huyu alikuwa shule, sema sasa kashahitimu.
Ulikuwa shule shoga yako? Oh, umeacha shule kuja kufanya biashara au umemaliza? Umemaliza?
Kamaliza bwana.
Hapo bado kutafuta mchumba. Panga tu afu tutapiga story mshikaji wangu. Au unasemaje? Panga. Umeona? Kwa hiyo everything inapatikana hapa. Huduma zote zinapatikana hapa.
Kila kitu kipo.
Chakula unapata, vinywaji unapata.
Kinywaji unapata, amini kwamba
Nimeona kuna ubuyu pale mzee wangu. Ubuyu wa Zanzibar ule. Hapa everything unapata.
kila kitu hakika hapo.
Na faida ya chips umesema ipo kutuliza akili.
Kutuliza akili.
Faida ina ukubwa kiasi hicho au ndo
Faida kikweli, yaani kiukweli kwanza kutuliza akili chips unapata faida kubwa sana. Sasa ukipiga mahesabu ya pesa unayoipata tofauti hata na mtaji. Pesa nyingi. Sema sasa
yani inavuka sometimes?
chips zinachoumiza kwa sababu vitu vingi havina faida, kama mafuta hayana faida, kuna matomato, kuna kachumbari, yani vitu kibao, kuna mikaa, kuna gesi, vyote hivyo bwana havijilipi, vinalipwa na nini? Na chips.
Na chips ya. Hapo nimekupata. Kwa hiyo chips ndio inalipa kila kitu pale chini.
Kila kitu inalipa vitu kibao. Kila kitu kinalipwa na chips. Wewe unatakiwa utulie. Yaani hapo ukifanya hujatuliza akili mzee unafeli.
Kweli ndugu yangu, unajua kuna oya, ukienda kununua chips mimi nakupa, ukienda kununua chips si ushafungiwa ile chips nini kama ndo zege rojo namna gani, sio tintantin.
Unafeli.
Kuna mazagazaga yanawekwa mule. Ukwaju, utasikia kwa ukwaju, ndimu, tomato, pilipili, kachumbari na mayonnaise. Nimesahau hiyo baba. Mayonnaise. Kwa mjini tunaelewana. Sasa vile vyote kuvicombine vile, chips ndo anavilipa. Kwa mujibu wa maelezo ya mshikaji, chips ndo anavilipa vile. Sasa hapo kichwa chako kikiwa mandonga mtu kazi, ndugu yangu, utaona kila siku watu wa chuma ulete, utaona chuma ulete. Hiyo kesi ya chuma ulete unajua kupata.
Hayo ishatokea miaka ya nyuma huko.
Ipo ile.
Hiyo ipo sana tu.
Mtakuja na buku na anua zote.
Amini kuna siku unakuta biashara inachangamka kinoma noma. Hapo sasa fika muda kupiga mahesabu uone.
Umeshika
Changamoto hivyo vitu. Unakuta unauza lakini kio kitela mfukoni, mbona hela hazijai alafu vitu vinaisha.
hela kama bado zinapungua.
Yaani kio unakuta mbona kila kitu kinaisha. Mbona ukiangalia mzigo mbona sioni? Ukiangalia kwenye drawer yako ya pesa hamna hela. Ndio washakupitia wale wazee. Kwa hivyo vitu vipo.
Mimi najitahidi sana kutokuamini hii michongo.
Hivyo vitu vipo mwanangu. Hivyo vitu vipo kabisa.
Watu wanafanyaje fanyaje? Wewe inabidi siku hivyo kwenu Buza hamna wazee wa chuma ulete huko. Tuje tuongee nao tupe ubunifu. Tunateseka maisha magumu mpaka kula mpaka tuongee na watu maisha gani? Sisi tungepata mchongo huo tumetoboa ndugu yangu. Tatafuta chuma ulete. Na hapa mtaani nishaambiwa yumo. Sasa kubali kunielewa yule.
Naweza kukuelewa.
Wakulu washajisanua kwamba yumo.
Wapo.
Yule mkulu nikamwambia mzee tuongee bwana, kuna kipaji au nimwambia ana kipaji. Mzee una kipaji. Hicho kipaji chako nataka dunia ijue hicho talent yako. Akitupa mbinu lazima kama unaweka chini mwanangu utaingia mtaani. Sina kwa chuma ulete. Bana, kwa kifupi mimi siamini katika upande huo, japokuwa watu wanasema wapo.
Ndugu yangu.
Na msiwafanyie hivyo wafanya biashara bwana, wanapambana bwana.
Mtu anapambana asubuhi mpaka jioni mausiku huko, alafu unakuja unachukua kiurahisi hivyo. Jamani, mnawatesa hawa watu na sio vizuri.
Ni kweli kabisa.
Kabla nijapiga story. Chips 2000.
Chips 2000.
Kuku maana kuna kidali paja, kidali
Kidali 2500, paja 2000.
paja 2000. Ah. Kuna upande wa kuku bado changamoto haijawa kubwa.
Kuku ni wadogo wadogo, lakini bei ndio ile ile.
Bei ndio ile ile.
Hapa katikati kwa wamepanda bei, lakini bei imerudi pale pale. Kwa hiyo
Bei imerudi hapa kwa ajili ya masikukuu haya.
bei iko pale pale. Kwa hiyo kuku bei ndio hatujapandisha bei. Kuku paja 2000, kidali 2500. Ila chips ndio kidogo na changamoto.
Za moto. Mwaka tunaufungaje huu?
Aisee, nadhani mwaka huu bwana.
Mwaka tunaufungaje, tunaufunguaje?
Mimi nadhani bwana tumwachie tu Mungu mwenyewe, anapotaka tufunge tunafunga hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Kwa mimi sijui ndio ufungaji kiukweli.
Kwenye kibiashara
Mimi naona biashara si mbaya sana, si nzuri sana.
labda kuna wateja wako hamna hata bonus ya wateja.
Bonus hamna. Hamna bonus ya. Bonus ndugu yangu.
Vitu vya moto, kwa hiyo bonus hamna.
Vitu vya moto sana. Ile chips ya Bukujelo sasa hivi hatuuzi hapa. Hamna mteja ambaye tunamfahamu sana akija, ila tunampunja.
Ila lazima muumize.
Chips ni 2000. Kwa hiyo tunaomba kubali matokeo, kupunja kidogo, anakubali. Shakuwa waelewa sasa hivi wateja hata wabishi wala nini.
Okay. Basi sawa mwanangu sana bwana. Mimi nashukuru bwana.
Sawa.
Asante kwa muda wako. Mungu akubariki mwanangu.
Nashukuru bwana.
Chips tutakula sana.
Amina, karibuni sana bwana.
Bora hata utembee uhangaiki na dada zetu. Dada, mambo vipi?
Haina noma bro.
Swali, sogea hapo basi unaonekana vizuri. Nataka tujue juisi, soda zinaendaje?
Poa.
Biashara jamani.
Naam.
Upendelee.
Nini?
Mchumba wako atakuona. Wewe una mume?
Unataka kitoa si bado? Bado hapo.
Hii wewe ulikuwa unasoma
Amili ndo Aisha hiyo. Ndio hiyo Aisha Amili.
Mimi ndo nimesikia kwako mtu anasoma anapendelea.
Aisha ndio hii.
Kwa jamaa alikubali mimi. Au jamaa anakupenda usimwache.
Makalio.
Salimie sana shemeji yako. Naweza nikamjua, nikamuona au kumjua.
Bi Yasmini.
Anakaa huko Mfurani.
Bora mama ubaya ubwela.
Hayupo hapa.
Vipi mama?
Hayupo mkoa huu. Sasa
Nataka kuonekana.
wewe mwenyewe unaona kuogopa mwenyewe.
Leo mmoja huyo hapo, dokta.
Mnaishije sasa? Mnaishi pamoja? Kwa hiyo kutoka hapa nyumbani namkuta.
Unataka kuuza sura eh?
Nguo nimeiva kwenye kamba.
Soda gani?
Ah, wewe macho yako na gari
Nataka soda. Nataka kola na maji kwenye kamba.
Una watoto.
Halo.
Sasa subiri.
Pale unaenda pale ukienda
Safi madam, kwema?
Soda gani?
unaonaje mazao?
Nyinyi mmepata muda gani
Namshukuru Mungu madam wangu. Niambie.
Yasiri?
Chips zipo.
Au una mpango wa kumpa mtoto?
Hujasema maiki.
Ah, sawa.
Unaweza kuta ile takataka mapema. Kwa sababu lazima awe mkali, unakuja wewe ni mzuri sana, au hujajiona?
Ah, sawa, haina shida.
Umeona kwamba wewe ni mzuri. Hapati wasiwasi kwa unakuja peke yako. Anakuletaga. Lakini si anakuacha.
Amili zege anachangana na nini?
Sasa huko anapokuacha anakuhakika na tunapendelea.
Na mishikaki humo miwili.
Wewe unamtunzia heshima. Heshimu. Ndoa zenyewe chache. Waoaji ndio sisi tunahangaika na maisha. Tueleweke. Na asante bwana, haina noma. Bana, shukrani sana. Hii ni Metro Media TZ, mimi naitwa TZ Don, Mr Newspaper.
Kitendea kazi hiki.
Oya, wafanyabiashara Uswahilini kwetu, umesikia stories hapo, au sio bwana? Sisi tutakusogezea hizi mambo mpaka utakuja utatuelewa kwa nini tunapiga story na wafanyabiashara mtaani, au sio?
Hii bwana haina baridi.
Usisahau kutu subscribe kwenye channel yetu pale ya Metro Media TZ uweze kuwa mwanafamilia. Na wewe kama ni mfanyabiashara basi tutafute, sisi tutakuibukia popote pale ulipo.
Amili.
Instagram tupo kama Metro Media TZ, TikTok tupo kama Metro Media TZ. Kwa hiyo tufuate kule tu DM, tuambie, sisi tutakufuata.
Mama yako ashike simu ya mwanamke anampigia simu apokee.
Sisi tupo tayari tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe, tunasukumana wenyewe kwa wenyewe, hatuna mambo mengine.
Nataka wali nyama, nitakuwa sasa hivi.
Sisi hatuna haja kwanza kuongea, tunakusupport.
Niletee. Niletee kwanza ya kwangu wengine watakuwa.
Haya. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.